Ukitaka kumfunga Simba we chunga uwanja tu, asubuhi anakufa.
Tunafunga goli hizi mbili na moja litakataliwa.
Eh bwana, mtazamaji wa Aje Media, asante kutufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, Instagram, Facebook, TikTok.
Hicho.
Andika Aje Media, subscribe, comment, share and like. Mimi naitwa Alex Mosha. Tupo maeneo ya Morombo jijini Arusha. Tumekuja kukusanya maoni ya mashabiki wa Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, moja kati ya dabi kubwa sana barani Afrika, dabi nambari 5, lakini kwa uwanda wa East Africa ni dabi nambari 1. Je, mashabiki wa Simba wako tayari kuelekea dabi ya Kariakoo? Na je, mashabiki wa Yanga wamejiandaa vipi kuelekea dabi ya Kariakoo? Mimi na wewe hatujui, twende tukasikilize maoni ya wadau katika kijiwe hiki cha kahawa maarufu kabisa hapa Morombo. Sasa hapa tumekutana na mashabiki kindakindaki wa Simba na Yanga. Mimi sina mengi ya kusema, ndugu zangu, habari za asubuhi.
Mzuri sana, habari za kwako?
Mjitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi na ni shabiki wa timu gani?
Kwanza karibu sana kwenye kijiwe cha kahawa hapa Morombo Bampya. Tunakukaribisheni sana kuja kututembelea mara kwa mara. Sisi ndio wadau wa mpira. Ukitaka kupata habari za mpira Morombo, wewe njoo hapa. Utapata habari zote. Mimi naitwa Foza Amos. Ni mwana Yanga dam dam lialia tawi kule Buguruni. Mimi nakaa Dam sasa na Manga. Waga nalalaga kwenye viwanja vya Yanga. Nimeshalala Mwanza. Jerson Tegete akiwafunga Simba goli moja kule.
Ulilala
Tulilala Mwanza kuchunga uwanja.
ndani ndani?
Wewe nje pale ukitaka kumfunga Simba wewe chunga uwanja tu, asubuhi anakufa kesho yake. Wewe chunga uwanja, kesho anakufa. Sisi tulilala Mwanza, Jerson Tegete akafunga goli moja. Mimi naipenda Yanga kuliko kitu chochote. Huwezi kuniambia kitu kuhusu Yanga.
Sawa sawa kaka. Sasa ndugu yangu, naona shabiki wa moto kweli ananyang'anya hadi mic.
Mimi hapa jina langu naitwa Mgunda.
Mgunda.
Ba mpya hapa.
Baa mpya hapa kijiwe cha kahawa maarufu kabisa Morombo. Wewe shabiki wa timu gani bwana Mgunda?
Nyama.
Mnyama ubaya.
Ubaya Ubwela. Mimi siwezi kucheza mpaka sasa hivi. Bodi ya ligi yote imejiuzuru. Alafu kuna nani amepanga hiyo mechi wakati watu wote wamejiuzuru?
Mwenyeji ndo anapanga mechi bana. Mwenye mamlaka ya mpira wa miguu hapa Tanzania.
Wamejiuzuru pale.
Kwa hiyo unaona wewe unaona bodi ya ligi kujiuzuru ni jambo la sahihi kabisa na la msingi.
Mtachezaje sasa? Nani kabaki? Wamejiuzuru alafu nani amepanga hiyo mechi hapo?
Sasa hapo kwenye kupanga hapo, shirikisho la mpira wa miguu TFF hapo wanahusika na bodi ya ligi, maana hao ndo wana mamlaka ya kuendesha mpira wetu wa mguu.
Sasa hawa wanayanga wanaongea. Shughuli yao si imeisha, wanadai. Sasa watu waachie na sisi kwetu. Wao wenyewe kwao wamedai kwamba wamewafukuza watu, wameshafanyaje? Wameshaachia ngazi. Unaona? Lakini sasa wenyewe wanavyoongea huko pembeni, hii shughuli si kwetu na wenyewe watu waachie.
Mimi naitwa Joseph, mimi ni mshabiki wa Yanga, niko hapa kwa Morombo. Kwa kweli tunaipenda Yanga, sio ile kusema kwamba tunaigiza. Sisi kwanza Yanga wakati wanacheza tunakuja, wakija Arusha tunaenda kwenye viingilio. Sio kama hawa madunduka ambao hata timu yao ikija hapa kwa nani Arusha hawaendi, wanaongea tu hapa nani Bampya madunduka.
Manani hao wanaitwaje?
Mimi kwanza nilikuwa na maoni yangu kuhusu dabi ya tarehe 8 kwa sababu dabi ya tarehe 8 ilikuwa iko kikanuni.
Funguka.
Tarehe ilipangwa na bodi ya ligi kwamba mechi ni tarehe 8. Na wao wenzetu hao waliandika barua nje ya muda na nje ya kanuni kwamba hawatacheza dabi kwa kisingizio kwamba wamefanyiwa fujo kuingia kufanya mazoezi. Sheria ziko wazi kwenye bodi ya ligi. Ukizuiliwa kufanya mazoezi, ikithibitika ni nani aliyokuzuiwa kufanya mazoezi, kama ni Yanga, faini yake ni dola 5,000 na mechi tatu faini. Mechi tatu bila mashabiki ndio faini yake. Na wewe tarehe 8 ucheze mechi. Wenzetu walitukimbia, wakawa wanatengeneza mazingira yao ya kutaka kupata ushindi wa pembeni pembeni kama kawaida yao. Wakaitengeneza mechi iende tarehe 15 wakipitia na mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye ni Steven Mguto. Kwanza Steven Mguto mwenyewe alikaa pale kimakosa. Yule Steven Mguto ana kadi ya Simba na ni mwanachama wa Simba na ana timu ambaye anamiliki. Ili wewe mwenyekiti wa bodi ya ligi unatakiwa uwe unaisimamia timu. Alikuwa hana timu. Makosa yote yanakuja kwa rais wa TFF. Kwa sababu duniani kote ukiangalia mpira unavyoendeshwa, bodi ya ligi ni chombo huru kinachojitegemea. Sio bodi ya ligi inakaa ndani ya TFF duniani kote. Hata alivyokuwa Leodegar Tenga rais wa TFF, bodi ya ligi ilikuwa inajitegemea. Alivyokuja ndugu yetu Yukaria alisogeza bodi ya ligi miguuni kwake ile afanya ana ayafanya. Tumeshuhudia, wewe mwenyewe mtangazaji ni shahidi. Penalti nyingi zimetoka za uongo upande wa pili. Nchi ikaanza kulalamika, ikaanza kulalamika. Nchi ililalamika kuhusu penalti za uongo. Ile ni ushahidi Tosha. Sasa wao wakatengeneza tucheze tarehe 15. Tusipocheza hawata nani, wao wataleta timu. Mechi kipangwa tarehe nyingine hawatacheza. Sisi tukaa tuna maoni yetu kwamba lazima viongozi wa bodi ya ligi wajiuzulu ndio tucheze mechi. Ili mpira uende haki. Mpira ni haki.
Sasa wewe unavyoona Yanga nyie mlikuwa mna haki zote za kuahirisha mchezo tarehe 15 usichezwe mpaka ukachezwa tarehe 25.
Tulikuwa tuna haki kabisa kutokana na kiongozi wa bodi ya ligi mwenyekiti si sahihi kukaa pale kwa sababu ana timu anayesimamia. Lazima awe ameondoka, mbali na madudu mengine yanayofanyika.
Kwa madudu ya bodi ya ligi unaona ni madudu gani bodi ya ligi inafanya?
Sasa mimi nataka wewe kama mwandishi wa habari wa AJ Media, hebu niambie timu ina penalty 26 za uongo, hebu niambie wewe unategemea nini? Na sisi tulishashtuka, ina maana Yanga angecheza tarehe 15 wangecheza pungufu.
Timu ina penalty Timu gani hiyo ina penalty 26 za uongo?
26 za uongo. Simba wana penalty 26 za uongo. 26 za uongo.
Kwa hiyo penalty
Penalty nyepesi. Wao wanapewa nani? Wao wanapewa penalty za uongo. Angalia Azam, Azam wana penalty ngapi? Yanga ana penalty ngapi? Wanataka kuniambia kwamba Simba anacheza mpira kuliko Brazil? Anacheza mpira kuliko Barcelona? Anacheza mpira kuliko Real Madrid? Kwamba anausakata sana.
Wana mtu kama Mutale, unaambiwa Mutale anapitaga pitaga kama nyoka yani. Kwa lazima umchezee
Sasa mimi ngoja nieleze wana Simba. Huyo Mutale, Simba inacheza mechi ndani ya dakika 90 napiga shoot on target moja. Shoot on target moja. Tumeshuhudia kwa Berkane, tumeshuhudia kwa Namungo, tumeshuhudia kwa Mashujaa, tumeshuhudia kwa JKT, tumeshuhudia kwa Black Stars Babati. Mpaka wakatupa mawe haya kujengea nyumba. Tumezoa mawe na ndoo sisi pale, tumeenda kuzoa mawe kwenye uwanja wa Babati pale Elite. Hapo Babati. Watu wa Simba wametupa mawe na mpiga refa. Na mpaka sasa hivi tunashangaa Karia amekalia hajataka kutoa faini hiyo. Tumeshangaa na bado tutamuuliza. Ndio maana tunasema atahama da, sipoangalia.
Anafanyaje?
Atahama da.
Nani rais wa TFF?
Atuachie Yanga yetu, manake watu hawezi kufanya fujo, manake ni fujo ile imefanyika na si amani ile. Wametupa mawe kwenye kiwanja, uwanja umejaa mawe, tumezoa na mandoo. Yeye amekaa ameangalia mpaka sasa amenyamaza kimya, hajatoa tamko. Na hiyo sio haki.
Kwenye mechi gani hiyo mlitoa mawe ya Kajando?
Kwa Singida na Black Star kwenye nusu finali ya shirikisho ya CRDB.
Singida na nani hao?
Singida na Simba aliyopigwa miguu ya bajaji goli 3-1. Shoot on target moja ndio goli waliopata. Tena free kick hiyo.
Magoli ya nini?
Miguu ya bajaji goli 3.
Goli 3.
Kama miguu ya bajaji.
Sasa wewe kwa upande wako kama shabiki wa Yanga kindakindaki kabisa, unaona kama bodi ya ligi kujiuzulu ni jambo la kimsingi kabisa kufanyika?
Tena kwa manufaa ya mpira, tuna AFCON kesho kutwa, tuna CHAN sisi tuna CHAN. Huwezi kuendesha mpira na mai. Mpira wa Tanzania umekuwa. Ligi ya Tanzania namba 6 sasa hivi imeshuka. Sawa? Ligi namba 6 Afrika. Ina maana kama ligi namba 6 Afrika, nchi za kaskazini zinaangalia Tanzania. Angalia Afrika Magharibi wote wanaangalia Tanzania. Hapo ukanda wa maziwa makuu, Kongo, Rwanda, Uganda, Burundi wote wanaangalia mpira Tanzania. Mpira umekuwa, kuna malipo mazuri na mpira umekuwa. Sasa huwezi kuendesha mpira na mlele kihuni. Maana sisi nasema naendesha kihuni kwa sababu haiwezekani refa mmoja anachezesha mechi za timu moja 8 mfululizo. Yeye Karia haoni. Refa anachezesha mechi 8 mfululizo za timu moja na anatembea kwenye basi kama mchezaji. Kabisa anatembea kwenye basi kama mchezaji.
Refa gani anatembea kwenye basi ni kama
Anatembea, hatumtaji jina kwa sababu kwa niaba ya usalama hatuwezi kumtaja jina. Wewe unajua tu refa gani aliwapa Simba kila mechi dakika za usiku, dakika 90 na
Mimi ni Ramadhani Hasani Mtali, mzaliwa wa kijiji cha Msale Mji Mwema, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam kwa Mpalange. Mimi niko kule. Ninachotaka kukizungumzia kwa mashabiki wa Simba, sisi wazee wa Tanga, mpige mpira tunaupiga ndani na nje.
Ninyi mashabiki wa Simba wazee wa Tanga,
Yaani msiwe na wasiwasi kabisa, sisi mpira tunaupiga nje na ndani. Hivi tunavyozungumzia hivi ni kwamba wazee wenzangu wako chakani huko, yaani bila ya kudai chochote, sumni yoyote ya kuendesha hayo mapambano, na ninaamini tutafunga goli hizi 2-1 litakataliwa.
hebu niambie. Bwana
Hicho ninachokuzungumzia tayari tushauweka kwenye ungo na mambo yanaenda safi.
wazee wa Tanga wanacheza mpira Lushoto wapi?
Wazee wa Tanga hao Lushoto huko. Lushoto, Lushoto, Lushoto kwedeke kwa Matambwe huko.
Kwa raundi hii mbuzi msha.
Nilisema hivi, mbuzi hatuchinjii uwanjani, tunachinjia makaburini huko baba.
Kwa hiyo yani Jangwani wajipange sasa.
Yaani ni kwamba wajipange, na hivyo tunavyozungumzia kwamba hawa jamaa tutawatia vichomi vya miguu. Yaani miguu yao haitoamka, tutafunga 2-1 mtalikataa. Yaani mambo ndio hayo baba.
Yani sio kwamba hamchezi.
Nakwambia tutacheza, tutawafunga 2-1 watalikataa.
Maana tayari mshacheza
Tushaucheza tayari, mpira unachezwa ndani na nje. Pale tunaenda kusubiri tu matokeo, lakini mpira tushaucheza. Na hivi ninavyozungumzia, jana Jumanne tulikuwa porini.
Na tunatarajia Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo tutaingia porini ili Hilo pori sitalizungumza.
Pori gani hilo? Wazee wa Tanga wana mambo sana.
Watafuatilizia hayo mambo. Hivyo ninavyozungumzia ni kweli. Yanga kama Yanga, mmenielewa, ana viongozi wakubwa wa juu, lakini na sisi pia tuna viongozi wakubwa wa juu. Kwa hiyo hilo halitutishii hilo jambo. Na wakumbuke kwamba ni kwamba wao uteja kwetu ndio umekata. Yani ndio umekata.
Wazee wa Tanga wamesemaje?
Umekata. Na
kwa majina naitwa Gabriel Masawe, ni katibu wa tawi la Yanga Bus Terminal, liko town pale.
Katibu wa Yanga Bus Terminal hapa Arusha.
Yes.
Sasa wewe unaona kabisa tarehe 25 huo mchezo vipi?
Brother, unajua Young Africans walivyosema kwamba mchezo wameshaucheza, watu hawakuelewa. Sawa? Yaani mtu akishakufa, kafa tu, azaliwi mara ya pili. Tarehe 25 ni ushahidi tu. Ni ushahidi tu. Wewe umeua, unasumbua mahakama. Oh, tarehe ngapi? Tarehe 15 watu kaandika barua kuomba si uwanja wa mazoezi ya mwisho. Sasa tuulize, walifanya mazoezi ya mwisho? Hapa tuko na lawama tena. Tarehe 25 kama kuna shehe mmoja alinitangulia hapa akasema kwamba mbuzi alishachinjwa sikukuu ya Idi, Idi kubwa ile. Kwisha, yani sasa hivi ni kuanua ngozi ambayo tulianika tukashone viatu.
Kwa sasa hivi kilichobaki Wewe unaona mnampiga goli ngapi Simba siku ya tarehe 25?
ni kuanua ngozi. Nikifuata tathmini yangu ndogo na nyepesi sana, kwa sababu ni game ya ubingwa, inachezwa kibingwa kiume. Na uchovu wake na ubovu wake hata kumdhalilisha ndugu yetu mara nyingi. Tukimgonga tu tatu kwa heshima.
Kwa heshima.
Kwa heshima. Tatu kwa heshima. Brother anakuambia, mtu akwambia dabi ana utabiri, mwambie mwaka gani? Mwaka gani, miaka ipi? Sasa hivi Yanga dabi ina mwenyewe, dabi ina utabiri. Najua kabisa tunaenda hapa Young Africans anampasua Simba. Yani tofauti ni magoli. Leo atapigwa 2, kesho atapigwa 1, tutarudia 3, akikaa bana tena 5.
kesho 3,
Sababu kiuhalisia kabisa. Ukiangalia kuanzia nyuma mpaka mbele huku. Kwanza wana kikosi cha wachezaji matapeli. Wewe mchezaji hajawaka msimu mzima, haja kuwaka ili dirisha la kufunguliwa kurudi nyumbani kwao, ndio anawaka mpaka anamuita Messi.